Haya msikilizaji, sasa tunaangazia siku ama maadhimisho ya siku ya usalama wa internet. Kila ifikapo Februari 6 ya kila mwaka ni siku ya maadhimisho ya usalama wa internet ama mtandao. Kauli mbiu ya mwaka huu ni unda, unganisha na shirikisha heshima. Internet bora inaanza na wewe. Huu ni wito maalumu kwa kila mdau wa internet kutimiza jukumu lake kwa matumizi sahihi ya internet na hasa kwa vijana. Yusuph Kileo ni mtaalamu wa usalama wa mitandao na uchunguzi wa makosa ya dijitali na pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Teknohama kwa nchi za Afrika. Yusuph Kileo huyu hapa.
Kwanza nianze kabisa kusema kwamba Happy Safer Internet Day 2018, au nawatakia siku ya njema ya matumizi salama ya mtandao katika mwaka huu 2018. Ni siku muhimu sana kwa wanausalama mtandao ambayo kila mwezi wa pili tarehe 6 kama leo huwa tunaadhimisha siku hii adhimu. Na katika siku hii tunakuwa tunafanya mambo mengi sana. Lakini kubwa zaidi ni kukumbusha watoto, vijana na watu wazima kwamba matumizi salama ya mtandao ni muhimu sana, kwa sababu mitandao iko pale katika kuwaletea tija ama kuwaletea manufaa na wala si vinginevyo. Kauli mbiu ya mwaka huu tunasema kwamba a better internet starts with you, yani mtandao salama ama bora basi unaanza na wewe. Sio wewe tu, mimi na yule na yeye, kwa pamoja au kwa ujumla wetu tunapata mtandao salama. Na hii siku ilikuja au kwa nini siku hii imekuja? Ilikuja baada ya kuona kwamba matumizi yamekuwa ya watu wanatumia mitandao kwa wimbi kubwa sana. Tumeweza kuona sasa hivi hata watoto wengi wanakuwa wanatumia mitandao. Tuliwahi kuja na kampeni kubwa ambayo ilianzishwa na ITU inaitwa COP ama COP, au tunaita Child Online Protection, ya kuwalinda watoto katika mitandao. Tumewahi kuja na kampeni nyingine mbalimbali ambazo zilikuwa zikifanya vizuri. Kwa hiyo hii pia imewalenga hata watoto wadogo, kwa sababu watoto wadogo mara nyingi hasa wakiwa mashuleni na kadhalika, especially wakati huu unakuta watu wamerudi mashuleni, ndio wiki zile za mwanzo mwanzo, unakuta basi watu wanakuwa tu wanatumia mitandao vibaya, wanakutana na matukio mbalimbali kama cyber stalking, cyber bullying na kadhalika, ambao ni aina fulani ambazo za kihalifu mtandao ambazo zinasababishwa na matumizi tu mabaya ya mtandao. Unakuta watu wanatukanana kwenye mtandao, watu wanaibishana kwenye mtandao, na inapelekea hata baadhi ya watu kutoa uhai kwa sababu ya matatizo kama hayo. Kwa hiyo tumeona hii ni muhimu sasa tuwakumbushe watumiaji mtandao kwamba hususan watoto na vijana kwamba lazima tuwe na matumizi salama, tusipeleke chuki, tusitukanane, tusitumie vibaya, tutumie mitandao hii kwa manufaa. Hili ndio kubwa katika kampeni hii. Na kimsingi ni nchi nyingi zinaadhimisha kampeni hizi muhimu, Uingereza, EU na maeneo mengi. Na mimi binafsi jana niliweza kuzungumza na secretariat ya AFICTA kuhusiana na hii Safer Internet Day, na nikawaeleza kwamba lazima tuungane na dunia, na kama mimi nikiwa sababu nasimamia masuala hayo ya masuala ya usalama mtandao. Kwa hiyo na kama board members pale nikamwambia basi natakiwa tuhakikishe tumeungana na dunia katika swala hili, na tumeweza kuwa na activities mbalimbali kama AFICTA. Na hasa hata kwenye mitandao utaona tumeweza kufanya mambo mazuri tu ya kuweza kushare na kadhalika, mambo mbalimbali ambayo tunaona kwamba ni muhimu kwa ajili ya matumizi salama ya mtandao. Lakini kuzuia uhalifu wa mtandao pamoja na matumizi salama ya mtandao lazima yaanze katika ngazi ya mtu binafsi. Kwa hiyo na matukio mbalimbali ya kihalifu mtandao ambayo yanasababishwa na matumizi tu mabaya ya mtandao. Tumeweza kuona phishing hivi karibuni ikimeka headlines Tanzania kwamba watu wamekuwa wakitapeli watu kupitia mitandao, kupitia simu za mikononi, kupitia mitandao hii ya Facebook na kadhalika, kueleza watu mambo ambayo yanaweza kupelekea wakapoteza taarifa zao, wakapoteza fedha, na watu wengi wakiwa wakilalamika. Hususan sasa hivi unavyoona michezo mingi huko ya bahati nasibu imetawala. Kwa hiyo watu wanatumia hiyo loophole kufanya Utapeli mtandao. Tumeona yote ni matumizi mabaya ya mitandao. Kwa hiyo kupitia siku hii nafikiri hususan waandishi wapate kuwaambia wananchi au kuwakumbusha wananchi kuwa na tabia ya kuwa tunasema kwamba kuhakiki kabla hujafanya transaction kwa mtandao baada ya kuombwa aidha fedha ama taarifa zako kwenye mtandao. Vitu kama hivyo ni vitu vya muhimu sana kufanya. Mwisho tu ni kwamba niendelee kusisitiza kwamba matumizi salama ya mtandao ni jukumu la kila mmoja, lazima lianze katika ngazi ya mtu binafsi. Kwa mara nyingine niwatakieni Safer Internet Day mwaka 2018. Asante sana.